Baada ya kukaidi njia ya Mungu na kupita njia ya kibinadamu, hatimaye nikawaingiza watu wasio na hatia kwenye matatizo na vifo. Hapo ndipo nilipoamini ama kweli mkaidi hafaidi mpaka siku ya Idi. Na yote hayo nilifanya ili pacha wangu hapate kuishi kinyume na matakwa ya Mungu. Hii ndiyo hatima ya kukaidi.
Zangu alifariki, tegemezi langu ni hili hili tu mganga. Tafadhali mganga nisaidie.
Mzimu unataka kafara ya damu.
Nakwambia uchawi katika maji hauwezi ukainuka. Tukitupa katika kina kirefu tunateketeza kabisa na hakuna kitakachotufuatia.
Najua mlichokifanya ni kibaya sana na kitagharimu.
Mwalimu ametuma tukatafute miti ile ya ulindi na ulimbombo ya kupekechea, ile ya kupekechea moto ile.
Tulieni basi. Mnafoka nini?
Unaona lawama zote zinaanza kuja kwangu sasa.
Tulia basi.
Mambo niliyoyaona ni ya ajabu. Humu ndani hatuwezi kutoka.
Ndugu yangu, tunafanyaje?
Yaani tukitoka humu basi Mungu yupo pamoja nasi.
Na tuliposikia mnaongea ongea hapa tukajua ni wanafunzi wenzetu hapa tuongozane.
Watu wache watoto unaambiwa walikuwa watano, wabaki watatu. Wafikiri ndio wameenda.
Twende. Tulia, tulia. Wewe unaongelea kukutana? Umeshuhudia watu wameuawa. Hapa tuangalie na hili zumuni. Vitu sisi tunaleta msaidizi huyu ndugu wako. Kijiji chote kile kina amani na pia wewe upate nanilia. Unapata ndugu wako tena naishi amani.